Sababu ya kwanza inayoleta migogoro ni sababu ya tabia, yale maumbile ya mtu, iwe ni ya mwanamke au ya mwanamume. Hafundishiki, harekebishiki, na laala nje akaonekana ni mzuri sana mwanamume, kumbe ndani ni shida kubwa. Laala mwanamke akaonekana na juhudi na kila kitu, lakini kumbe kwa mume ni tabu. Utakuta wanaume wengi majumbani si rahisi kumuona anajipendekeza kwa mke wake. Anaona aina ya kujipendekeza kama vile ni kujitweza na kujiteremsha chini, hana kabisa. Wengi akiingia nyumbani ni mtu ambaye uso umejikunja, simba imeingia hiyo. Watoto unaona moja moja sebuleni anaondoka, mke akiangalia ile hali naye anajifanya anaenda jikoni, maana hakufai, mtu ameingia hafai. Kuna sifa ya baadhi ya wanaume, wao ni ghadhabu tu na ulimi mchafu. Hapa ndiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, mbora wenu nyinyi wanaume nyinyi ni yule ambaye mtu mbora kwa wake zake, kwa watu wake nyumbani, kwa mke wake au kwa wake zake, na mimi ni mbora zaidi kwa wake zangu. Ninaishi vizuri sana na wake zangu, tuna muamala mzuri sana na wanawake. Kama kweli kuna mwema, basi aangaliwe nyumbani, na hichi ndiyo kipimo. Mwanamume mwema hawezi kujulikana barabarani, hawezi kujulikana kwenye mimbari, hawezi kujulikana kwenye majukwaa, ila atajulikana nyumbani kule anakoanzia.